Baby, ulipotoka kwa Sauzi hujanichiti kweli?
Da, sasa nitaanzaje kuchiti mani kwa jinsi ulivyokuwa mzuri hivyo. Da, amna, ujiamini mani.
Wewe navyokujua wewe hata hujatulia.
Mi ni wa kwako mani.
Kweli umebadilika.
Yaani kwa jinsi ninavyokupenda uzuri wote.
Huu muongo.
Acha hizo basi.
Haya bana, sawa.
Ah.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Alaikum salaam. Haya. Sawa, mimi si utajua mwenyewe kama umenichiti hujanichiti utajua mwenyewe.
Vipi mani, mbona kama hivyo mani?
Yaani kumbe umetoka kwa Sauzi mambo yako hujabadilika tu.
Mani. Amna, hapana, nisikilize basi mani. Mi kwa nafanya na hivyo mani.
Kumbe umetoka kwa shenzi wako hujaacha tu. Embu achana na mimi.
Nisikilize basi mani.
Umalaya tu.
Nakuomba nisikilize.
Toka hapa.
Ladi, nisikilize basi mani. Mi nakupenda, nipo serious mani. Nisikilize basi hata kidogo.
Jamani, tunapokuwa tunakutana katika mazingira kama haya, inapaswa tuwe tunakumbushana kuhusiana na Mwenyezi Mungu. Anataka nini, hataki nini, anakataza vitu. Kuna vitu tofauti tofauti mtu unaweza kufanya kwa niaba ya kujiwekea amali yako kwa niaba ya kesho. Kuna mambo mengi. Kuna kama hivi tunafunga, kuna kutoa zaka, kuna vitu tofauti tofauti.
Sasa samahani, sio kwamba nimekukatisha.
Ndio.
Unajua kuna jambo linanichanganya sana yani. Shehe wangu, nilikuwa naomba nikuulize. Hivi kuhusiana na huu unyoaji huu, mtu unakuwa unanyoa panki alafu nywele unaziachia kati. Mudi! Kwema ndugu yangu.
Mtawala vipi?
Sasa mimi nilikuwa nina maongezi na wewe.
Maongezi gani?
Ni maongezi ya kawaida tu kuhusiana kuwekana sawa kuhusiana na haya maisha tunayoishi.
Wewe kumbe mshamba nini? Mimi nimekuja siku ile nimekuelekeza vipengele vyangu kuhusu yule sisteri pale mtaani, ukaniletea mashauzi. Alafu sasa hivi eti na vipengele vyangu wewe usiniletee ufatuma ujue. Kwa nakuona mwana yani nilikuwa nakuona mwanangu familia, kumbe mwanangu ulivyokunguzuka unanikataa.
Ndugu yangu, au maongezi ambayo ninayo na wewe yalikuwa ni maongezi mazuri sana na ya kukujenga wewe kuhusiana hata hayo maisha unayoishi wewe kaka.
Sikiliza mwanangu, sina muda sasa hivi. Wewe uliamua kuniletea mashauzi, ngoja na mimi nijishaue. Alafu tuone kama tutafika.
Unamfahamu yule?
Namfahamu.
Okay. Turudi katika swali lako la msingi ulioweza kuuliza. Na Jafari, nimekuita hapa kwa dhumuni moja. Na imani nishakaa na mjomba wako tukazungumza kuhusiana baina yangu mimi na wewe kwa ujumla kwa familia hii. Lengo la madhumuni la kumleta dadangu ni kutaka kufanya nusura na wewe. Nimekuchunguza, ni mtu ambaye una maadili, una tamaduni zote. Kwa hiyo nikawa nimevutiwa sana na wewe na nikaweza kuongea na rafiki yangu ambaye ni mjomba wako, ili mradi azungumze na wewe, ikiwezekana tufanye hili jambo kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo nilichokuitia hapa ni kama ushauri tu. Naomba usije ukabadilika.
Sawa, mimi nimefurahi sana tena zaidi ya sana kusikia hilo kutoka kwako wewe mwenyewe kaka mtu. Labda na mimi nikuambie jambo kwamba mimi mjomba alishanielekeza. Alinielekeza haya yote ambayo na wewe pia unanielekeza hapa. Na mimi mwenyewe nikamwahidi, na pia hata kwako wewe ninakuahidi au ninakusisitizia tena, Kwamba sitokwenda tofauti na jinsi tulivyokubaliana na mjomba, na wala sitoweza kukuangusha kwa sababu wewe ni kama ndugu yangu, rafiki wa karibu wa mjomba. Basi na mimi ninawaahidi kwa pamoja kwamba nitamjali, nitampenda na ninamuomba Mwenyezi Mungu shetani asije akaingilia haya mahusiano yetu. Na mimi nimelizia kabisa, na pia ninampenda na namuhitaji. Labda nisiongee sana, tuseme inshallah.
Mimi nashukuru sana kama umeweza kulitambua hilo na umeweza kujielewa katika mazingira hayo. Basi mimi nikuache kwa sababu mimi nikajiandae nieleze kuelekea msikitini. Sawa?
Basi sawa, hakuna shida, ondoa shaka kabisa yani. Sitoenda tofauti na wala sitofanya jambo lolote baya. Acha na mimi niende hivi nikachukue mzigo wa mjomba alafu nirudishe nyumbani, tutakutana huko kwa masjid.
Basi inshallah.
Haya.
Wewe unatembeaje na unatembea?
Mudi nisikize kwanza.
Wewe unamjua Uchula mimi nagharamikia kiasi gani?
Mudi ona.
Mani.
Wewe mkaushe.
Oa mamfeto man.
Wewe unajua mwanangu mimi nagharamia vipi?
Oa tulia mani.
Mudi nisikize kwanza, Mudi.
Mamfeto ndo nini? Mamfeto au mseto? Wewe unachukulia poa, unatembeaje na chula yangu?
Mudi kakaangu.
Unanichafua mani.
Wewe mkaushe wewe. Wewe anakuchafua na nini? Wewe unatembeaje na chula yangu? Unatembeaje na chula yangu?
Mudi usinipige hivyo kakaangu basi.
Oa mani vipi mani?
Kakako vipi
Mani mamseto mani.
Ndio kangu nakwambia po sauzi.
Niletea usela kibongo mani.
sasa? Kakako vipi afu mnashikana shikana mikono mnachukulia poa?
Bwana niletea usela kibongo mani.
Wewe ulioni au?
Si watu wa South hatuko hivyo mani.
Wewe au kazaliwa South?
Kushikana ndo nini mani? Si wa South ndo maisha yetu mani.
Naita mambo ya wazungu.
Ndio
Kumshika hivi sister ni kawaida mani.
Wa kakako nitamzingua.
Vipi mani?
Mwelekeze kabisa. Oa sikiliza, ondoka. Sisteri wako na vipengele naye.
Oa vipengele gani ambavyo mimi sihusiki kusikiliza mani?
Unataka kuvijua hivyo vipengele?
Sihusiki kusikiliza mani.
Unataka na wewe uwepo au vipi?
Basi tu mamfeto mani.
Au vipi?
Baridi. Sister niko hivi mani.
Sasa kakako ananatana nini? Usinisonye na
tatizo lako unapenda kukupa mambo ulizi, mbona kwa hivyo?
basi basi, tuli tuli mama nisamee.
Sitaki.
Utaki nini sasa? Tuondoke hivi basi. Na hela hapa nataka nikakuchukulia kijola, kila siku na kazi kuvaa misuruale kama mlinzi wa posta. Twende mchumba wangu. Twende bana. Na wewe tena.
Tokea nimekuita kutoka kijijini nilikuwa sijapata nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe.
Ni kweli kaka.
Kwa hiyo naomba unisikilize kwa umakini sana. Si kama na kwamba nakuvunjia heshima, hapana, ila ni maono yangu. Nimekutoa kijijini kukuleta huku kwa dhumuni moja tu. Kuna rafiki yangu mmoja ana kijana wake ambaye ni mjomba wake. Kutokana na mwenendo ambao namuona yule kijana wake, nimeona kabisa dadangu ni mwanaume ambaye anaweza kukufaa, kwa sababu nimemfuatilia kwa muda kidogo, mazingira yake, swala na yeye na swala dini ipo. Kwa hiyo nimemuona ni kijana ambaye hajichanganyi changanyi sana na mambo mengi. Kwa hiyo kwa mimi kama kaka yako nilipenda zaidi kama utaridhia, ili awe kuwa mume wako wa ndoa na kutengeneza kitu ambacho ni kizuri zaidi kwa upande wako. Kwa hiyo usije ukaona kwamba nakuchagulia mwanaume, hapana. Sina maana, ni mawazo yangu najaribu kuyawasilisha kwako. Ni hayo dadangu.
Hata hivyo mimi nimechoka kuishi hivi hivi bila mwanaume. Umri umeenda. Nahitaji na mimi nipate mwanaume niolewe. Na huyo kijana anaitwa nani?
Kijana yule anaitwa Jafari. Umeelewa? Na ndio maana nikakwambia dadangu kwamba tokea umekuja hapa umekutana na vitu vingi, vijana wengi ambao umewakuta hapa. Lakini kijana yule kwangu mimi nimeona ni sahihi kwako kwa sababu ana maadili, ana hofu ya Mungu, sala na yeye na sala. Kwa hiyo sioni sababu ya wewe kuniambia kwamba kaka sijui labda namna gani. Hapana, sioni sababu yoyote ile. Kwa muono wangu na mtazamo wangu mimi nimeona ni mwanaume sahihi, na ndio maana nimeweza kuwasilisha Mawazo yangu kwako, kwa dadangu mimi ni hayo. Sababu kubwa kukutoa kijijini ni hiyo.
Ni kweli kaka, mimi mwenyewe tangu nimefika hapa nasikia huyo kijana ana sifa nzuri sana, ana tabia nzuri. Ila huko kijijini huko kote nimetoka sijapata mwanaume ambaye atakuja kunioa mimi.
Kama umeridhia na umepokea ombi langu, mimi nashukuru sana na kuweza kuniheshimisha kwa hilo. Na huu ni jioni, unajua ni mwezi mtukufu wa Ramadhani dadangu. Naomba tusinani sana, nikachukua chochote kitu kwanza kwa niaba ya kufuturu. Haya basi, baki unaandaa.
Hebu subiri kwanza, hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Mnagombania nini?
Huyu mshenzi sana, ananitangaziaje habari zangu?
Mgombania hapa njema unakuwa mjielewe lakini.
Ah, mshenzi huyu muulize mwenyewe, afu ukome.
Nyinyi watu wazima sijieleweni vipi?
Ah ah, yani hapa haijaisha. Asiombe kutana. Ewe mshukuru huyu, usiombe nikutane na wewe. Mshenzi.
Ehe, ana yako mtazama mwenzio.
Tulikuwa tumekaa tunaongea, kuna kitu chake nikakisema ndio unaona povu kama lile.
Sio vizuri na wewe. Kwanza shika ndio twende kisimani. Ah.
Sister. Sister J Love.
Mm.
Mbona umekaa kama una mawazo sana sister? Ina maana hapo umesimama muda mrefu kumbe?
Nimefika muda ndio, lakini kuna vitu vilikuwa vinanichanganya, maana nimekaa hapa na vitafakari.
Kitu gani sister? Karibu hata ndani basi hata tuongee kidogo.
Kiukweli siwezi kupita ndani kukaa, kwa sababu yani nahisi hapa hapa tulipo naweza tukaongea.
Hebu niambie kidogo.
Yani kiukweli sipo sawa, na tatizo kuu linalonisibu mimi ni kuhusu Aisha. Yaani Aisha kwa sasa hivi kabadilika mno, hata maisha yake anayoishi pia mimi bado sijayaelewa.
Misha kwambia achana na habari za Aisha. Aisha yule sio ndugu yetu wala tumjui katika hii familia yetu. Mimi katika kutoka Chuga kote huko nikajua upo vizuri hapo naendelea vizuri. Kumbe unakuja kuleta habari za Aisha. Aisha asikupe mawazo katika akili yako. Umesikia? Wewe habari za Aisha achana nazo. Mimi nishakushauri tangia muda mwingi naongeaga na wewe hata kwenye simu na kuelekeza kuhusu Aisha. Achana naye. Ana maana.
Sawa, hilo nalitambua, ila kumbuka yule pia ni ndugu yetu, hata kama tujazaliwa naye tumbo moja.
Ndugu yetu kivipi asia sister? Mimi nishakwambia achana na Aisha. Wewe hutaki kuniambia, kunielewa. Haya, wewe ni habari na Aisha zako wewe. Mimi natoka zangu naondoka. Nishakwambia habari za Aisha, achana nazo. Achana na mimi kwanza tusijuane kabisa.
Wa wewe. Vipi hapo? Wa niangalie usoni. Angalia usoni. Fumbua macho au niangalie usoni. Mambo gani sasa? Sasa maisha gani uliojichagulia?
Kuhusu nini? Kuhusu nini?
Wao usiendekeze hizo ujue, umesikia mshamba? Usiendekeze hizo ujue. Wawe. Msimama tuingie mtaani basi.
Unaenda. Kwani mpaka tuondoke wote?
Simama tuingie mtaani, mazingira kama hayo hapa afu umekaa hivyo, yani umekaa kiholela holela.
Kwani wewe nani?
Mwenyewe ningekuwa sikujui ningekugeuza kisusio mwanangu.
Fresh. Yaani wewe ukitaka hata kunichukua sasa hivi nichukue. You know?
Ione pale hata kutembea haliwezi.
Na hakika siwezi kutembea.
Wae mwachia chupa ya. Achia basi.
Ah ah.
Shamba.
Hiyo usichukue bana. Ah! Nimekuita kwani hapa mimi.
Simama hebu.
Mimi simame niende wapi? Eh?
Wa ujue nitakuja nije kuacha hapa ujue usiletee dharau.
Unanikera. Jamani, yani kama umeshushwa vitu kuniharibia vitu vingi.
We kaka. We kaka. Nini kinaendelea? Mbona unamweka mdogo wangu begani?
Vipi hapo? Wewe nani kwani?
Mbona gari mzima?